Fire. Nimekwambia leo kutaharibika. Toa pepo kwa matako, toa hiyo pepo kwa matako, tingisha hiyo matako yako. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wale wamelala eh, wale wamelala eh, choma matako, choma matako, choma matako. Nisaidiani fire, saidia fire. Sasa tunatupa guruneti, pa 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 pa. Bomb, ndio hiyo, ndio hiyo, fire! Tupeni, tupa bomb, tupa bomb. Nisaidie kutupa bomb, nisaidie kutupa bomb. In Jesus name. Tumeelewa? Si unaona? CHOKUU, I told you nimekuja kukomboa TikTok. Kwa rudisha matako, funika kidogo. Mungu funika katika jina la Yesu. Fire! Guruneti ya kwanza ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Nataka kuingia kwa AK47. Guruneti ya pili, fire in Jesus name, in Jesus name. Alafu tuende kwa mbazuka, tunaenda kwa mbazuka sasa. AK47 ndio hiyo, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Tu, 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 tu. Kaa, choma, choma, piga risasi, piga risasi, piga risasi.
Oh my God. Pastor, endelea. Endelea, oh my God.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nataka turushe sasa bomb, atomic bomb. Semeni fire. Oh, sema toa hiyo mfuko. Hai, matiti yanafanya nini? Toa hiyo mfuko. Toa hiyo kimfuko. Catch fire in Jesus name. Oh my God.
Homa.
Unanichekelea CHOKUU, huko serious, sio ya pepo inatoka?
Pepo inkataa. Ah, jamani Pastor. Una soko jamani.
Eh? Hiyo itatoka CHOKUU, nakwambia mbele ya Mungu. In Jesus name. Of Jesus. Toka. Toka CHOKUU, pepo toka. Toka pepo ya umalaya, toka kwa matiti. Toka kwa mdomo. Toka huko nyuma kwa matako. Toka huko sehemu ya siri. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Toa pepo ya ngono. Toa pepo ya ngono. Toka katika jina la Yesu. Ndio huyo ameanza kukamatwa. Fire ndio hiyo. Oh yes. Catch fire. Toa roho ya umalaya. Toa ya sehemu kubwa ya siri. Ng'oa hiyo kimfuko. Ng'oa yote. Rudisha ile ilikuweko. Toa hiyo mfuko. Ai, matiti yanafanya nini? Toa hiyo mfuko. Toa hiyo kimfuko. Catch fire in Jesus name. Oh my God.
Homa.
Unanichekelea.
Dadi, habari yako? Umefurahia leo nimekuja huku?
It was fantabulous.
Dadi, nimekupenda lakini dadi.
It's good.
Uendelee kubariki watu.
Thank you.
I'm here with Pastor Kanyari today, man of God. Naamini kwamba anaponya, he's doing miraculous and doing a lot of miracles. Asante sana dadi.
Thank you for coming to my church today. I'm so happy. By the way, you are beautiful.
Thank you.
Umewahi na mtu?
Ah ah. Dadi, ndio maana nilikuwa nakutaka. Na hivyo ndio mimi, hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Wakamba hiyo imeenda.
Mimi sina
God have mercy upon us.
Niache. Hata siwezi kumbuka hiyo wimbo vizuri.
Tunaona
I'm just trying.
You're just trying.
I'm just trying.
No.
Nishakuwa guta. Wewe kuku wangu ukitaka
I don't know.
Wewe ni wanaume wangapi umewatolea mzigo yako? Unawanika namna hii mzigo, unafungua kabisa, unafungua. Unajua wasichana, unaona wengine ni warembo uso, lakini mileage, mileage, mileage. Unajua tukienda kununua gari tunaangaliaga mileage, hii gari imeenda kilomita ngapi? Lakini my friend, wale wasichana wako saa hii tunajua jameni, na wale vijana wako saa hii, ukienda kununua na uangalie mileage, hakuna mtu ananunua. Kwa hivyo watu saa hii hakuna mavirgin. Saa hii hakuna mavirgin, mavirgin waliisha. Zamani ulikuwa ukioa mtu mnafanyia mapenzi kwa shuka ya white.
Damu ikipatikana inasemekana alikuwa virgin. Saa hii sio damu, ni okra water inapatikana. Mkimaliza maji ya cabbage iko hapo, mkimaliza maji ya mrenda iko hapo, mkimaliza maji ya okra water iko hapo. Zoea hiyo sauti. Kama ungezaliwa generation ya zamani ingekuwa sawa. Saa hii kumeharibika. Chukua yule ambaye ametumika na hajatumika sana, jengeni nyumba yenu na uta
Ulisema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukata nayo?
Ni kweli. Kai, you have a big boobs.
No, hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa
Si ndio at least inaweza toshea kwa mikono yako.
na unalala hapo katikati.
I'm all alone in a five bedroom. I'm not married. Only me and my small pet.
By the way, nilisikia ukiongea mambo ya umbwa, eti nani ako na umbwa akuuzie?
I imported.
Umbwa zinanunuliwa hapa Kariobangi, una import umbwa surely.
Imela, ndo yule pale. Imela, I
How much is that pet?
240,000.
Hiyo umbwa ningekuonesha mahali inatoka 4500. I'm telling you.
But it's a pure Maltese I imported.
Why are you importing so expensive things? Na kuna vitu za 4000, 5000.
So this is what I always wanted to tell you.
Yeah.
I'm not this lady who is into family. Okay, I know you're not judgmental, but I'm not a lady who is too much into family because I've not grown where there's love, like nimeona wazazi wakiwa pamoja. That made me work so hard. Okay?
Yeah.
That is why I'm alone, I'm living the best life. Hata kama sita afford ile gari kubwa yenye nataka kudrive, I'm this lady who is gonna take hata heri nichukue kahaya, nikwambia nipatie kahaya ni drive gari yako kubwa.
Unapenda vitu kubwa kubwa.
Yeah, I love big things. Like mi napenda kitambi yako.
Kai. Hii kitambi yangu kubwa.
Of course, why should I be on a mind trying to si nitafika kwa ndevu. At least kuna kitu ya kunipa stop.
Watu wa kitambi unajua wako na problem moja.
I don't care about the problems. At least hiyo kitambi itanisaidia ku